Mheshimiwa Lissu anaendelea na maswali ya dodoso. Mheshimiwa Lissu, hayo ndiyo maelezo yako? Shahidi wa kificho, haya ndiyo maelezo yangu na yatambue yana sahihi yangu. Mheshimiwa Lissu amemsomea maelezo yake yote, anamuuliza hayo ndiyo maelezo yako kama nilivyosoma? Shahidi wa kificho, bila shaka. Mheshimiwa Lissu, bila shaka nini? Shahidi wa kificho, umesoma sahihi. Mheshimiwa Lissu anamsomea maeneo ambayo atamhoji kumkanusha, anamuorodheshea hapa. Mheshimiwa Lissu amemaliza kumsomea hayo maelezo, anamuuliza je, ungependa maelezo yako yapokelewe mahakamani kama ushahidi? Shahidi wa kificho, sina pingamizi. Jaji, mawakili mnasemaje wa serikali? Renato Simkude, hatuna pingamizi kabisa. Mheshimiwa Lissu, waheshimiwa, naomba apewe D7. Mheshimiwa Lissu, sasa swali langu la kwanza kuhusu simu yako nionyeshe uliposema kwenye maelezo. Shahidi, hakuna. Mheshimiwa Lissu, kuna mahali umesema chochote kuhusu simu? Shahidi wa kificho, hakuna. Mheshimiwa Lissu, ni kweli umesema ulikuwa na akaunti ya YouTube? Shahidi wa kificho, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, naonyesha sasa wapi kwenye maelezo kuwa uliona hiyo video? Shahidi wa kificho, kimya. Mheshimiwa Lissu, unasema Lissu alisema tunapaswa kufanya uasi dhidi ya serikali? Shahidi wa kificho, nilisema. Mheshimiwa Lissu, tuonyeshe kwenye maelezo yako. Shahidi wa kificho, huko hakuna. Mheshimiwa Lissu, umetuambia habari za kupelekwa kwa Rashidi kutoa maelezo, tuambie zipo wapi kwenye maelezo? Shahidi wa kificho, hakuna. Mheshimiwa Lissu, je, ulipelekwa kwa Rasio na kuwekwa mahabusu kama ulivyosema? Shahidi wa kificho, ni sahihi. Mheshimiwa Lissu, tuoneshe hayo kwenye maelezo yako. Shahidi wa kificho, hakuna. Mheshimiwa Lissu, haya uliyoyasema leo mahakamani unaamini ni muhimu ndio maana umeyasema leo? Shahidi wa kificho, sahihi. Mheshimiwa Lissu, nitakosea nikisema haukuyasema polisi kwa sababu hukuamini ni muhimu wao kuyajua? Shahidi wa kificho, utakosea. Mheshimiwa Lissu, ueleze majaji kama wakati unatoa ushahidi ulitoa sababu. Shahidi wa kificho, naweza kuzitoa sasa hivi. Mheshimiwa Lissu, huu sio muda wake, wewe kaa nazo hizo sababu zako. Mheshimiwa Lissu, umesema kukinukisha hivi nilisema maana yake? Shahidi wa kificho, ndio ulisema maana yake ni kufanya uasi. Mheshimiwa Lissu, ueleze majaji kama umewasilisha hiyo video mahakamani. Shahidi wa kificho, sijawasilisha. Mheshimiwa Lissu, soma kwa sauti kilichosababisha mimi kukuhamasisha. Shahidi wa kificho, nisomee. Mheshimiwa Lissu amesema nilichukia wizi wa uchaguzi wa CCM kwenye uchaguzi na sisi wanachama hatukubaliani na mambo hayo ya ovyo na ndio maana tunapinga. Mheshimiwa Lissu, haya ni ya kwako? Shahidi wa kificho, wewe uliza swali, hayo mengine ni siri yangu. Watu wanacheka mahakamani. Mheshimiwa Lissu, jibu swali sasa. Shahidi wa kificho, ndio hivyo ya kwangu. Mheshimiwa Lissu, umesema ulikuwa unasubiri kauli yangu baada ya ile hotuba. Shahidi wa kificho, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, sasa baada ya kuona hiyo video hadi leo, kama umewahi kuiona hiyo kauli yangu, kauli ya Lissu? Shahidi wa kificho, hajatoa hadi leo maana ni mhalifu. Mheshimiwa Lissu, umesema ulivyosikia kauli yangu ukapata hamasa ukaanza kutekeleza uasi? Shahidi wa kificho, ndio. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo ulijiongeza hata kabla sijatoa kauli? Shahidi wa kificho, sikujiongeza lakini ndio hivyo. Mheshimiwa Lissu, sasa wewe ni mwanachama wangu, inabidi nisikutese hapa, ngoja nimalizie uondoke. Shahidi wa kificho, mimi sio mwanachama wako, kwani wewe unaona haya ni mazuri? Mimi sikuwahi kutegemea kama siku moja nitafika hapa. Mheshimiwa Lissu, je, umewahi kuwasiliana tena na polisi kuanzia tarehe 22 mwezi wa 4 hadi sasa? Shahidi wa kificho, sijawasiliana na polisi hadi leo, labda walivyoniambia tu nije kutoa ushahidi.